Hiyo ndo nani ya leo unayozungumza. Neno la Mungu, msingi wa mwanafunzi anayekua. Halo, neno la Mungu, neno la Mungu tumelisikia sana, tumelisema sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tunasema a disciple cannot mature, ndo naanza hivyo, beyond the quality of the word that governs his or her life. Mwanafunzi hawezi kukua zaidi ya ubora wa neno la Mungu ambalo linaendesha maisha yake. Au yes, mwanafunzi hawezi kukua. Mama Esther, una daftari? Sasa hii kozi huwezi huzulia na kichwa tu dada yangu. Ehe, yani lazima unaandika na kalamu. Yani sio yale ya kuja tu tunasema ame alafu tunatoka. Hii sio ibada, hili ni darasa. Na mahudhurio, daftari la mahudhurio lipo. Wote waandike hapo. Na wewe ndio unasimamia hiyo. Na mwisho wa siku tutakuja wewe ni mwalimu. Maana mnapima watoto pale. Kwa hiyo utakuja na wewe mwenyewe ni mwanafunzi pia. Yaani kwenye hili wewe una rekodi lakini pia mwanafunzi. Nataka kuzalisha disciples. Hili ni agizo la Mungu. Kwa hiyo sio kwamba ni kipindi cha Jumatano tu, ibada ya Jumatano. Hii ni special. Na inafanyika kwa utaratibu maalum kabisa kama vile wa shule. Kwa hiyo kutakuwa na kupima, kutakuwa na kugraduate ili na wewe uweze. Kwa hiyo ni lazima uchukue vitu ukae kwa namna ya wanafunzi kabisa, kama ambavyo kichwa cha somo kinasema discipleship. Ni mwanafunzi na unahudhuria kama mwanafunzi, sio kama mshirika wa God's Kingdom. Hili wangehudhuria hata wengine tu ambao sio washirika wapo, linawafaa, na mualike tu watu wanaotaka kukua katika kumjua nani? Kristo, kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hiyo haina dini. Yesu alienda msalabani ili watu wafanyike, wafanywe kuwa nini? Wanafunzi, sio kuwa washirika sijui wa dini hii sana. Hayo tumetengeneza sisi watu. Kwa hiyo hapa nidhamu zote za wanafunzi zinafuatwa. Na kutakuwa na maswali, nafikiri nilisema, nafikiri leo mtatoa hata quiz, maswali matano mkajibu. Na yatasahihishwa. Naona sasa darasa, mwambie jirani yako darasa. Kwa hiyo darasani hatujagi bila notes, bila pa kuandika. Hilo sio darasa. Amina. Hallelujah. Kwa hiyo naanza kwa kusema mwanafunzi, nimeshasema the word of God, neno la Mungu kama msingi wa mwanafunzi anayekua. Simeandika hivyo? Hiyo ndo kichwa cha somo hili sasa ambalo linafuata. Amen. Na chini ya hiyo theme au mada, ni mada hilo ni kichwa kikuu, alafu chini yake ile theme tunasema ni lengo la hii theme ni kujenga maisha yanayoongozwa au yanayotawaliwa na neno la Mungu lililo hai. Yaani lengo la hii session ni kujenga maisha yanayotawaliwa au yanayoongozwa na neno la Mungu. Umeeleweka eh? Okay. Sasa ndo naenda sasa kwamba mwanafunzi, a disciple cannot, nitakuwa nasema Kiingereza na tafsiri. A disciple cannot mature beyond the quality of the word that governs his or her life. Mwanafunzi hawezi kukua zaidi ya ubora wa neno ambalo ameliruhusu litawale maisha yake. Ubora wa neno. Mwanafunzi hawezi kukua zaidi ya ubora wa neno la Mungu linalotawala au aliloliruhusu kutawala maisha yake. Hicho ndo naandika. Hiyo ni kama ndo point, sijui ni point, lakini niko kwenye utangulizi tu, ni utangulizi. Kwa hiyo ubora au kukua kwa mwanafunzi au kukua kwa mtu au mtoto wa Mungu sasa kunategemea ubora wa neno la Mungu, quality of the word of God. Quality ni kitu cha msingi. Kukua kwa mtu yoyote katika ufalme wa Mungu kunategemea ubora wa neno la Mungu analolifahamu na ambalo analiruhusu kutawala maisha yake, au neno analoliruhusu kuongoza maisha yake. Yote ni hiyo hiyo. Mimi nakuwa naongea mambo mengi, wewe utakuwa unachagua naongea vitu vitatu vinne tofauti, wewe ili upate uweze kuelewa na kuandika vitu nani. Lakini chochote utakachoandika kati ya yanayosema kitakuwa kinamaanisha hicho hicho. Hallelujah. Spiritual growth is not produced merely by enthusiasm. Kukua kiroho hakuzalishwi na msisimuko tu au hamasa. Yaani mtu hakui kiroho kwa sababu tu ya anavyosisimka akiwa kanisani au anavyosisimuliwa labda na mahubiri, enthusiasm, au hakui kwa sababu tu ya shauku ambayo anakuwa nayo. Kwa kukua kiroho hakuzalishwi na shauku tu, enthusiasm, hiyo ni Kiingereza, shauku tu au hamasa tu au hisia tu. Hapana. Kukua kiroho hakuhusiani kabisa na hisia au hamasa au nini, hapana. Ndio maana leo watu wengi wanachangamka wakienda makanisani, wanachangamka kwenye ibada za makanisa yao, wanahamasishwa, wanapata shauku, kama ambavyo tunajua neno la Mungu au mahubiri yanapokuja, kuna namna yanakuja yanamsisimua mtu, anachangamka. Alikuwa labda amekuja yuko down, anapata maandiko yanayotaja yeye kuinuliwa. Kwa hiyo ile hali linamuinua neno la Mungu, linamweka mahali ambapo alikuwa hayuko hivyo. Haimaanishi anakuwa kiroho. Halo? Kwa hiyo ni nani ya kwanza, kwamba kukua kiroho hakutegemei tu kuhamasika, shauku, au hisia au miujiza. Point nyingine, kukua kiroho hakutegemei au hakuzalishwi na miujiza tu, hakuzalishwi na hisia tu. Halo? Watu wengi leo hata anapochagua mahali pa kuabudu, wengi anaweza hisia, wanaongozwa na hisia, wengine wanaongozwa tu na jinsi ambavyo hiyo dini au hiyo kanisa ni wazuri wa kuhamasisha au kutangaza matangazo kwenye maredio nini. Wengine wanahamasika tu labda pale kienda, wanaosikia labda kunakuwa na miujiza ya kuonekana kama kweli ipo, wanakuwa na yani, kwa hiyo anafikiri akikaa mahali ambapo labda miujiza inatokea na yeye automatically anafanyaje? Automatically anafanyaje? Anakuwa kiroho. Halo? Hapana, kukua kiroho hakuzalishwi na miujiza tu. Neno tu lile ni la msingi tu, hisia tu, hamasa tu. Au kukua kiroho hakuzalishwi na shughuli za kikanisa tu, church activity. Na mtu mwingine anaweza kusema mimi yeye akuja labda anadeki kanisa, ni vizuri, hiyo ni kanuni ina nani yake kabisa kule. Lakini kuna mtu mwingine unakuta kwenye mfano kwenye makanisa ya dini unakuta watu wengi wanashikwa na activity tu, zile shughuli tu za kidini zile ndizo zinampa mtu anajisikia faraja, anajisikia vizuri, Lakini vitu ambavyo vinaweza kumfanya kweli roho yake ikakua kiroho vingine, maana hiyo kufanya shughuli za kanisa, kufanya shughuli ndani ya nyumba ya Mungu ni sehemu. Haleluya. Sio kwamba sio hazihusiki na mtu kukua kiroho, hapana. Ndio maana nasema tu, lile neno tu ndio la msingi. Amina. Kwa nazo ni nini? Ni sehemu. Lakini hizo tu hazimpi mtu kukua nini? Kiroho. Mfano tu kufanya shughuli za kanisa tu. Mtu anaweza kuwa anakuja labda yeye tu anadeki tu. Mfano mtu anadeki tu. Ni kweli amefanya kanuni, kasafisha nyumba ya Mungu. Kuna sehemu ya kumtumikia, kuna sehemu ya huduma, si ndio? Haleluya. Kuna sehemu ya kuutoa nini? Mwili, si ndio? Lakini huwezi kuisha, mfano anatoa mwili alafu ibada haji. Halo? Natoa mfano. Zingine hafanyi, hawezi kukua nini? Kiroho. Wengine wanapenda tu, anaimba kwaya tu. Kwenye makanisa najua. Yaani kuna mtu yeye anapenda kwaya tu. Yeye kwenye kwaya mazoezi utamuona hata miss kila kitu kinachosukua, lakini sijui Bible study, sijui maombi, sijui utoaji, hayumo. Kwa hawezi kukua kiroho kwa kuimba kwaya peke yake. Pokea neema ya kukua kiroho kwa jina la Yesu. Haleluya. Hii ni neno la msingi. Juu. Haleluya. Neno la Mungu kama msingi wa mwanafunzi anayekua. Amen. Lakini kukua kiroho kunazalishwa pale muamini anapopokea, cha kwanza anapopokea. When a believer receives, anapokuwa anapokea au mara kwa mara, receives, anapokuwa anapokea mara kwa mara. Kukua kiroho kunazalishwa pale muamini anapofahamu. Kwa ile anapopokea koma, anapofahamu koma, anapotii mara kwa mara, obeys koma, na anapotendea kazi neno la Mungu. Halo, tarudia. Isipokuwa kukua kiroho hutokea pale muamini anapopokea mara kwa mara au anapopokea, anapofahamu ile koma, anapofahamu koma, anapotii koma, na anapotendea kazi neno la Mungu. Hapo ndipo kukua kiroho kunaanza kuzaliwa. Pokea neema ya kukua kiroho kwa jina la Yesu. Neno la Mungu kama msingi wa kukua kiroho kwa nani? Kwa muamini. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema,
Mathayo 4 mstari wa 4 nayo inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Naye akajibu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, kwa ugali tu, kwa wali tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ndilo limebeba uzima wa muamini. Haleluya. Uzima. Na tunaposema uzima, uzima sio uhai. Uhai ni wa mwili. Uzima ni wa nini? Ni wa roho. Pokea neema ya kuanza. Nimesema vitu vingapi pale? Kupokea, kufahamu, kutii Na kutendea kazi neno la Mungu. Pokea neema katika jina la Yesu. Hapo ndipo anasema utaanza kuishi, utaanza kuwa mzima. Watu wengi leo wanaishi, wako hai, lakini si wazima mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawapokei, hawafahamu, hawatii na hawatendei kazi neno la Mungu. Very serious. Hapo ukishika hii ukaanza kwenda na hii safari vizuri na ukaamua na Roho Mtakatifu akusaidie, my friend, utaanza kuona Mungu. Kwa neno la Mungu, the word of God is the spiritual foundation upon which kingdom citizens build their lives. Kwa neno la Mungu ndio msingi wa kiroho ambao raia wa ufalme wa Mungu wanajenga maisha yao. Neno la Mungu ndio msingi ambapo maisha ya kiroho ya mtu yanafanyaje? Yanajengwa. Ustawi wa kiroho. Kusema maisha au uzima manake ustawi wa nini? Wa kiroho unajengwa juu ya nini? Neno la Mungu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa kama ambavyo tulisema mwanafunzi ni nani? Nafikiri huko mwanzo kabisa tunaanza tulisema mwanafunzi, who is a disciple, tukasema is a learner, ni mtu anayefunzwa. Huko juu tulishaongea sana mwanafunzi ni nani. So na just tu lakini pia tukasema mwanafunzi is a pupil. Pupil. Hawa watoto wa shule wanaitwaga pupil. Ni watoto wadogo walio mahali, wako mahali kwa ajili ya kufundishwa. Kwa lazima wewe uwe kama pupil, uwe kama learner, uwe tayari kufunzwa. Lakini mwanafunzi tukasema one who attaches himself to a teacher, ni yeye anayejiunganisha na mwalimu. Hallelujah. Huyo ni mwanafunzi. The one who is attached himself, attaches himself to a teacher. Hallelujah. Sasa ni muhimu hapa najikumbusha mwanafunzi nani. Kwa hiyo mwanafunzi ni yeye anayejiattach na mwalimu. Kwa lazima sisi ambao tunataka kufanyika wanafunzi wa Yesu ni lazima tuweke bidii kwanza kumsikiliza nani? Mwalimu, na kutafuta kujiunganisha, haleluya, na mwalimu kwa njia ya nini? Fundisho. Tunajiunganisha na mwalimu kwa njia ya nini? Fundisho. Lakini pia mwanafunzi anasema one who learns not only information but a way of life. Lakini pia mwanafunzi sio yule tu anayetafuta tu kujua taarifa, yani information, yani anakusanya tu taarifa juu ya jambo fulani. Hapana. Mwanafunzi haishii tu kukusanya taarifa au kukusanya tu maarifa, lakini mwanafunzi anajifunza ili aweze kuishi, ili aweze kutumia hicho anachojifunza, sio tu ili ajue tu alafu ishie hapo. Bwana asifiwe sana. Halo. Hata huko nyuma mwanafunzi humfuata mwalimu. A disciple follows the teacher. Mwanafunzi hujifunza pia humchunguza mwalimu. Studies the teacher. Sababu kuna masomo mengine hautajifunza tu kwa kuja kama hivi ninavyoongea ukamsikia mwalimu anaongea. Kuna mengine mwanafunzi anatakiwa pia aobserve yale mazuri yaliyo kwa mwalimu, ajifunze kwa kumstudy mwalimu. Mwanafunzi anasema studied the teacher, a disciple imitated the teacher. Lakini pia wakati mwingine mwanafunzi analazimika pia kumuiga mwalimu kwa yale ambayo, haleluya, imitation. Na pia mwanafunzi, hii ni tangu zamani ndio ilikuwa hivyo, tangu huko enzi na enzi ndio ilikuwa hivyo. Ukiona mahali kuna uhusiano wa mwanafunzi na mwalimu, hivi ndivyo wanafunzi walivyokuwa waki. A disciple followed the teacher, studied the teacher, imitated the teacher and eventually represented the teacher. Na mwisho wa siku mwanafunzi alimwakilisha mwalimu. Kwa mwanafunzi alipo ni sawasawa na mwalimu alipo. Yaani anapokuwa mwanafunzi ni sawasawa kwamba mwalimu yuko hapo. Kwa sababu vile vile ambavyo mwalimu yupo, vile yale yale ambayo mwalimu anayajua, haleluya, ndivyo mwanafunzi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mwalimu kuna namna unapaswa kuwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu standard ya wanafunzi, kipimo cha juu cha mwanafunzi, Biblia ilituambia, tulisoma hata huko nyuma, ni mwanafunzi kuwa kama mwalimu, sio kumzidi mwalimu. Tulisoma nafikiri mwanzoni. Hello. Amen. Because the best level a disciple can be is like a teacher. Sasa mwanafunzi katika Kristo, na kukumbusha tena, mwanafunzi ndani ya Kristo ni mtu ambaye, namba moja au dot, mwanafunzi wa Yesu ni mtu ambaye, mwanafunzi wa Yesu ni mtu ambaye, namba moja au ile dot, anajifunza mafundisho ya Yesu. A disciple of Christ is a person, number one, who learns Christ's teachings. Kwa hiyo mwanafunzi wa mtu yoyote, sehemu kubwa ya nani yake huwa anajifunza mafunzo ya huyo mwalimu wake. Huwezi kumkuta yuko busy na vitu, huyo sio mwanafunzi. Yaani mfano kama nyinyi ni wanafunzi, labda seme mimi ni mwalimu wenu, ina maana sehemu kubwa, ili muweze kuwa wanafunzi wazuri, maana sehemu kubwa lazima kabla hujaanza kutafuta vya kuokota okota, lazima kwanza uhakikishe mafundisho yote ya mwalimu unafanyaje? Unayajua. Hizo ndio kanuni ya wanafunzi everywhere. Ndio maana unakuta leo watu wengi wanapata shida kwa sababu hawajafundishwa kanuni za wanafunzi. Nakuta mtu anaokota huku, anaokota kule, mwisho wa siku anachanganyikiwa, hana mwalimu. Haleluya. Anakuwa ni mjuaji wa vitu ambavyo kuviunganisha ili vimletee hata matokeo hawezi. Bwana asifiwe sana. So mwanafunzi wa Kristo ni lazima awe ni mtu ambaye anajifunza mafundisho ya Kristo. Namba mbili, mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anachukua tabia ya Kristo katika mwenendo wake. Adopts Christ character. Kwa hiyo haishi tu kujifunza mafundisho ya Yesu, lakini pia anauangalia mwenendo wa Yesu. Yesu alikuwa anaishi vipi? Na Yesu ndio mwalimu wetu sisi wote. Kama ni pastor mwenendo wake mzuri, ule mwenendo wake katika Mungu mzuri. Paulo alisema mnifuate kama ninavyomfuata nani? Kristo. Hello? Yes, ule mwenendo mzuri wa Mungu wa mwalimu wangu ni upi? Kwa mwanafunzi mzuri hutafuta kwa adopt, yani anauchukua mwenendo ule ule mzuri wa mwalimu wake. Kwa sababu ili aje awe naye kama mwalimu ni lazima aenende kama mwalimu. Sio kama adopts teacher's character. Kwa mwanafunzi wa Kristo hu adopt, huchukua ule mwenendo wa Kristo na kuanza kuufanya kuwa nini? Mwenendo wake. Pokea neema katika jina la Yesu. Namba tatu, mwanafunzi wa Kristo, a disciple of Christ is a person, ni huyu ambaye anatii mara zote amri za Kristo. Au mwanafunzi ni yule ambaye always anatii maagizo au amri. Hapa ni amri za mwalimu. A disciple of Christ is a person who obeys Christ's commands. Yesu aliwahi kuamuru, ziko amri kadha wa kadha kwenye Biblia. Mojawapo alisema na waamuru pendaneni. Kupendana ilikuwa ni amri.
Kwa hiyo mwanafunzi anatafuta kutii. Kutii maana yake nini? Anafanya sawasawa na amri au maagizo ya mwalimu bila kupunguza wala kuzidisha. Anatafuta kutii maagizo ya mwalimu. Huyo ndio mwanafunzi wa Yesu. Na namba 4, represents Christ's kingdom. Sasa namba 4, mwanafunzi wa Kristo ni yule ambaye sasa anauwakilisha ufalme wa Yesu Kristo. Anamwakilisha Kristo popote alipo. Anawakilisha ufalme au utawala. Kwa huyu popote alipo anatafuta kufanya kama Kristo ambavyo angefanya. Ndio kuwakilisha ufalme wa Mungu. Kama kuna mgonjwa mahali, Yesu angefanyaje? Angemwombea. Kama kuna mtu hajaokoka mahali, Yesu angefanyaje? Angemwambia habari njema. Kama yani mwanafunzi anatafuta kuwakilisha. Mwanafunzi wa Kristo anatafuta kumwakilisha Kristo na ufalme wake popote alipo. Haleluya. Pokea neema katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 40. Luka 6:40. Biblia inasema, Luka 6:40, Biblia inasema,
Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake.
A disciple is not above his teacher, but everyone after he's completely trained. Mfano mkisha kuwa trained kama hivi, anasema will be like his teacher, anakuwa kama mwalimu wake. Kwa mwingine ndio nilisema pale, anapokuwepo ni sawa sawa na kwamba mwalimu yupo, anamwakilisha mwalimu popote anapokuwa. Yale ambayo mwalimu angefanya, huyu mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kufanyaje? Kufanya. Kile ambacho mwalimu angefundisha, pia huyu mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kukifundisha. Anamwakilisha mwalimu wake. Yale ambayo Yesu angeyafanya, sisi ambao ni wanafunzi wake ndio tunapaswa kufanyaje? Kuyafanya, ndio kumwakilisha Yesu huko. Pokea neema katika jina la Yesu. Kwa hiyo huyo ndio mwanafunzi. Ndio maana unaona kanisa linakuwa dhaifu, kwa sababu kanisa leo kama mwili wa Kristo limeishia tu kutengeneza washirika na waumini, lakini sio wanafunzi. Ndio maana inaonekana kana kwamba kanisa ni nini? Ni dhaifu. Imagine watu wote waliojaa kwenye makanisa huko wote wakafundishwa wanafunzi wa Yesu. Kuibadilisha hii dunia ni siku mbili tu. Haleluya. Kote kwenye mataifa huko, popote walipo, kila mmoja anawakilisha Kristo. Tunafanya kile ambacho Kristo angetaka kufanya. Angefanya kama angekuwepo mwenyewe. Hii dunia siku mbili tu. Bwana asifiwe sana. Sasa tuje kwenye neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu, the word of God. Neno la Mungu, neno la Mungu. Andika neno la Mungu. Kichwa pale, neno la Mungu, the word of God. Neno la Mungu. The Bible uses several expressions. Neno la Mungu linamaanisha lina tafsiri kadha wa kadha. Kusema neno la Mungu. Watu wengine neno la Mungu. Neno la Mungu Kigiriki inaitwa logos. Logos. Andika logos. Kigiriki inaitwa logos. Utakwenda kufundisha mtu. Kwa hiyo lazima, na nafikiri baadaye tajitahidi tuje tupate hata hizi pamphlet kwa Kiswahili, kama tutaweza kuja kuzizalisha tupate kwa Kiswahili kabisa. Ili maana wewe ni mwalimu wa mtu fulani baada ya hii kozi. Halo, jipigie makofi. Wewe ni lazima kila mtu utakuwe na mwanafunzi. Sababu hautakuwa na maana, kwa sababu tunafanywa wote kuwa wanafunzi ili na sisi tufanyeje? Tuwafanye wengine kuwa wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima, na tumesema mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kumwakilisha nani? Mwalimu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukielewa ni rahisi pia kumfundisha, kumsaidia mtu mwingine naye awe mwanafunzi wa Kristo. Sasa neno la Mungu katika Kigiriki linasema ni logos. Tafsiri ya logos hiyo ni Kigiriki. Nilisema lugha tatu kubwa za Biblia zilizotumika kuandika Biblia. Kuna Kigiriki, Kiyahudi na Kiyunani. Kigiriki, Kiebrania wanasema ndo Kiyahudi hicho hicho, na Kiyunani. Hizo ndo lugha kubwa tatu ambazo zilitumika Kuandaa au kuwasilisha Biblia au Biblia. Amen. Sasa Kigiriki neno la Mungu inamaanisha kuna tafsiri ya Kigiriki neno la Mungu inaitwa logos. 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 Sema logos. Logos. Tafsiri yake ni kwamba moja, logos au neno la Mungu, tafsiri yake ya kwanza anasema complete message, ni ujumbe uliokamilika. Mtu anasema neno la Mungu, Myahudi, Mgiriki anaelewa kwamba neno la Mungu ni logos au namba moja, ujumbe uliokamilika, complete message. Namba au nukta ya pili au dash ya pili pale. Mgiriki ukisema neno la Mungu, Mgiriki anamaanisha divine reasoning au Kiswahili anamaanisha maelezo ya kiungu. Hello, maelezo au mawazo ya kiungu. Huyo ni Mgiriki. Ukisema neno la Mungu, wanaelewa mawazo ya kiungu, divine reasoning. Haleluya. Au mawazo ya Mungu. Amen. Namba 3, neno la Mungu Mgiriki anasema the expressed mind and will of God, ni udhihirisho wa akili na mapenzi ya Mungu. Hilo ni neno la Mungu, udhihirisho wa akili na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi, Myahudi, Mgiriki, neno la Mungu kwake ni ufunuo wa mawazo na makusudi ya Mungu. Huyo ndo Mgiriki. Neno la Mungu ni ufunuo na mawazo, ni ufunuo wa mawazo na makusudi ya Mungu. Ufunuo wa mawazo na makusudi ya Mungu. Ndio maana tunasemaga Biblia au ile logos, hii inaitwa logos, ni ufunuo wa mawazo na makusudi ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha, andika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona neno ni mawazo, mapenzi, mawazo au mawazo na makusudi ya nani? Ya Mungu. Tafsiri ya pili ya neno la Mungu, Mgiriki ana tafsiri mbili. Ya kwanza hiyo logos tumemaliza. Ya pili anaita rema, rema. R H E M A, rema. Rema. Baadaye ile neno rehema pale kwenye R E unaondoa ile E inakuwa rema, R H E M, rema. Akimaanisha neno la Mungu ikimaanisha pia spoken word au neno linalotamkwa. Hiyo ni nani ya pili ya neno la Mungu. Mgiriki huyo huyo kwa ana matawi mawili ya kutafsiri neno la Mungu. Tawi la kwanza anaita logos ambayo ndio tumeelezea. Na tawi la pili anaita rema. Rema ikimaanisha na namba moja, spoken word au neno lililotamkwa. Ni neno la Mungu. Neno lililotamkwa ni rema. Hilo inaitwa rema, neno la Mungu. Mfano, napokuwa mhubiri anahubiri, mwalimu anafundisha, lile nalotamkwa wakati huo, hiyo inaitwa rema. Kwa logos ni iliyoandikwa.
Mfano wewe kwenye Biblia inaitwa neno la Mungu, hili liko limeandikwa, ni maandiko, inaitwa logos. Rema ni lile linalo tamkwa, aidha kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya ufunuo. Hiyo ni nini? Ni neno la Mungu, rema. Namba 2, hiyo hiyo kwenye rema inamaanisha applied word, ni neno linalotendewa kazi. Applied word. Applied word, neno linalotendewa kazi au linalofanyiwa kazi. Kwa hiyo lile neno ambalo mtu analifanyia kazi, hilo neno kwa huyo mtu ndilo neno la Mungu. Haleluya. Sasa hapa inakuja point kwamba neno la Mungu, na kuna msemo mmoja anasema neno linalokusaidia au neno la Mungu lenye manufaa kwako au kwa mtu ni lile analolifanyia kazi au analolitenda. Neno unalolitenda wewe, hilo ndilo neno la Mungu kwako, na ndilo rema, na ndilo linaloweza kukuletea baraka ya Mungu kwenye maisha yako, sio unalolijua tu. Kwa hiyo hili humu ambalo ni logos lililoandikwa, haleluya, hili humu ni logos. Niposema logos pale juu, mfano kabisa ni hili lililofanyaje, lililoandikwa. Hili humu halina msaada wowote. Hili litakusaidia tu kujua yale ya kupasayo kufanya. Kwa hiyo linalokusaidia na kukuletea baraka ya Mungu ni rema, sio logos. Rema ni lile ambalo unaliapply, unalitendea kazi, nalo linaitwa rema. Bwana asifiwe sana. Tatu, hapo hapo kwenye rema, maana rema ina branch, ina vitawi vitatu: neno linalotamkwa, neno linalofanyiwa kazi, hilo ni rema. Na tatu, a specific word given for a particular situation, neno maalum linalotolewa katika hali maalum, hilo ni rema. Au huwa tunaita nini? Mfano neno maalum linalotolewa katika hali maalum, hilo nalo linaitwa rema. Ni neno la Mungu katika tawi la rema. Neno maalum linalotolewa kwa ajili ya hali maalum, in a particular situation. Mfano, mwamini anasoma andiko na anapokea maelekezo ya kiungu ili afanye maamuzi fulani. Ili kwa upande mwingine inaweza kuita kama ufunuo, eh? Lile neno la ufunuo, neno ambalo Mungu analitoa maalum kwenye situation au hali maalum. Halo? Kuna neno linalotolewa, linalotokaga aidha kupitia mtumishi wa Mungu au Mungu kupitia Roho yake anaweza akampa, akakupa wewe mwenyewe, ambalo linakuongoza au linakusaidia kufanya maamuzi katika hali maalum unayoipitia. Hilo linaitwa nini? Rema pia. Halo? Halo? Bwana asifiwe sana. Sasa tunaposema neno la Mungu ni msingi wa mwanafunzi, neno la Mungu linapaswa kuwa msingi wa mwanafunzi wa Yesu. Maana yake nini? Neno msingi, tafsiri yake ni kwamba msingi, foundation. Ni kitako au base. Msingi ni pale chini, eh? Yaani kitu ambacho ni msingi ndicho kimebeba. Kwa mfano hili jengo limebebwa na msingi. Kwa uimara wa jengo ni nini? Ni uimara wa msingi. Kwa hiyo msingi unakuwa chini. Msingi ni ile sehemu ya chini ya jengo ndio inaitwa msingi. Sehemu inayobeba jengo inaitwa msingi, au sehemu inayo support Msingi ndio una support kilicho juu. Haleluya. Kwa neno la Mungu, mwanafunzi wa Yesu ni kwamba anatakiwa neno la Mungu ndio liwe support yake kubwa. Haleluya. Ndio liwe libebe, ndio limbebe, libebe maisha yake, libebe maamuzi yake. Halo. Hapo ndio neno linakuwa msingi. Amen. The structure beneath a building ni ile chini ya jengo. Na watu wanaojenga pia wanafahamu ukweli huu kwamba uimara wa jengo unategemea msingi ulio chini ya jengo ambao huwa hauonekani. Unajua msingi hauwezi kuona, linaonekana jengo. Bwana asifiwe sana. Ni kama hivi neno huwezi kuliona, ila matokeo yake yataonekana kwenye maisha yako. Mtu mwenye neno utamuona kwenye uimara wa nini? Wa maisha yake. Ndio maana hata tufani na pepo zikipiga, Yesu alisema ile nyumba huwa haifanyeje? Haitetereki. Kwa sababu ya nini? Msingi wa neno la Mungu. Pokea neema ya kuanza kuweka neno la Mungu kama msingi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema mafanikio yako wewe, your public success, mafanikio ya mtu au ya kwako wewe yanategemea msingi wa kiroho usioonekana wa neno la Mungu. Mafanikio ya mtu yanategemea msingi wa kiroho usioonekana. Amen. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na wa 25. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na 25. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na 25. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na 25. Aliyepata soma.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Umesikia hiyo? Mwanafunzi wa Yesu anapaswa neno la Mungu liwe nini? Msingi. Kwa mafanikio ya mtu yanayoonekana huwa yanaamuliwa na msingi imara wa neno la Mungu usioonekana. Ndio maana hupaswi kuchukulia poa, hupaswi kucheza na neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kwenye neno lingine linaitwa, ambalo tutakutana nalo huku chini, linaitwa meditation. Tumeelewana swala la msingi, si ndio? Neno la Mungu kama msingi, tumeelewana? Tunaenda kwenye kitu kingine inaitwa meditation au kutafakari, meditation au tafakari ya kina. Kiswahili chenu hicho. Kiingereza kinasema meditation. Neno lingine la msingi ambalo unapaswa kulijua au msamiati wa muhimu pia unapaswa kujua kwenye hichi kipengele cha neno la Mungu ni inaitwa tafakari katika roho. Nafikiri ndio meditation au tafakari ya kiroho. Yesu Roho Mtakatifu nisaidie niweke misamiati inayoeleweka. Tafakari ya nini? Ya kiroho. Ni msamiati muhimu sana unapaswa kuelewa tunapojifunza neno la Mungu kama msingi wa mwamini. Sasa au Kiingereza kama unaweza unaandika meditation. Ni neno ambalo limeshasikika sana. Ni neno la kiroho hili. Kanisani na nje ya kanisa ni neno la kiroho, spiritual term, meditation. Sasa Kiebrania, Hebrew, Waebrania au Wayahudi, neno meditation au tafakari ya kiroho inamaanisha tafakari ya kiroho au meditation.
Meditation au tafakari ya kiroho inamaanisha meaning namba moja au nukta au dash namba moja, to murmur. Sasa Kiswahili nitakupa Kiswahili hii usiandike Kiingereza. To murmur. Sasa Kiswahili cha mama, ngoja nitafute Kiswahili hapa. Mama. Nasema murmuring ni kama kunong'ona. Kwa ngoja niangalie hapa. Bible Dictionary, mama. Okay, mama. Sasa mama anasema a low sound continued or continually repeated as that of a stream running in a stony channel or that of a flame. Sasa iko hivi, maji yanapokuwa, wale wanaokaa kwenye mito, maji yanapokuwa yanatiririka aidha kwenye mwamba, haleluya, au kwenye jiwe gumu, huwa kuna mlio fulani inatoa ule mlio wa maji yanayotiririka. Amen. Huo ni mfano wa nini? Murmuring. Sasa Kiswahili cha murmuring, mna Kiswahili chenu ambacho naogopa kutumia ile neno, inaita kunong'ona. Ngurumo. Murmuring. Stream running in a stony channel or that of a flame, repeated as that of a stream running in a stony channel or that of a flame. Au moto, ule moto unapokuwa ukiwaka, kuna nani fulani hivi ule ule mlio unaitwa murmuring. Sasa Kiswahili hapa. Haleluya. Haleluya. Sasa mama, nisikilize utaelewa tu. Mama, a complaint half suppressed or uttered in a low muttering voice. Ndio ile ile mnong'ono. Kiswahili tu cha kuandika andika kunong'ona. Meditation au ile tafakari ya kiroho. Tafsiri yake ya kwanza pia ni nini? Ni kama kunong'ona. Sasa mnong'ono, unaelewa mtu anayenong'ona, yani haongei mnong'ono, unasema kama mungurumo, yani mtu anaongea kile ananong'ona. Unasema mbona unanong'ona? Mtu ukiona mtu ananong'ona haeleweki, hujui hata anaongea nini. Ni mnong'ono. Murmuring. Huyo ni Mwebrania anapokuwa akitafakari kwenye tafakari ya kiroho, anakuwa yuko kimya. Unaweza ukasikia kama yani kuna nani inaendelea ndani yake, kunakuwa na kama mazungumzo yanaendelea ndani yake, lakini hayatoki clear, yani ni ya ndani kwa ndani. Huyo mtu ni tafsiri mojawapo kwamba yuko kwenye nini? Kwenye tafakari. Haleluya, tafakari ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Anasema some discontents there are idle murmurs. Ni malalamiko mfano ambayo hayatamkwi ila yanatamkwa katika sauti ya chini. Anaongelea moyoni. Mama, to make a low continued noise. Ni kelele ya sauti ya chini, ya chini. Mfano mungurumo wa nyuki, mlio wa nyuki wanapokuwa kwenye mzinga. Nimesema ile stream of water, maji yanapokuwa yanatiririka, ule nani ni mfano wa minong'ono hiyo, murmuring, rolling waves, mawimbi, mungurumo wa mawimbi, or like the wind of forest, au upepo unapokuwa unapuliza msituni, ile milio ya miti, miti unapokuwa inapulizwa na upepo, ni mfano wa murmuring. Haleluya. Kwa unaweza kusema misitu au miti iko kwenye mama, ina murmuring, inatoa milio fulani ambayo kulingana na upepo unapopuliza. Lakini tafsiri ya pili ya mama ni kugrumble or complain, kulalamika, kutamka malalamishi ila katika sauti ya chini. Bwana asifiwe sana. Sasa naongelea meditation au tafakari ya nini? Ya kiroho. Tafsiri ya pili ya tafakari ya kiroho au meditation, to speak quietly, ni kutamka kimya, kutamka quietly, kwa ukimya, kwa ukimya, quiet. Yaani unaongea huko huko kimya.
Mtu yuko kwenye meditation, ndani yake kunakuwa na maongezi, anafanyaje? Kwa sababu meditation ni tafakari. Kwa hiyo unakuta roho yake yamkini na roho wa Mungu wanakuwa kwenye nini? Kwenye mawasiliano. Wakati mwingine hata mdomo unaweza ukawa unacheza. Wakati mwingine hata sauti inaweza ikatoka, mwingine akasikia unaongea na nani? Niko tu na nini? Mbona unaongea peke yako? Haleluya. Ni kwamba there is ana mawasiliano kati ya, kunakuwa na nini? Na mazungumzo kati ya roho yake na roho wa Mungu. Huyo yuko kwenye meditation. Mimi huwa inanitokea wakati ninapokuwa na wakati mwingine ukiwa kwenye maombi au kwenye tafakari, nasikia kabisa tunaongea na Roho Mtakatifu kabisa. Aidha ananifundisha kitu fulani, ananifafanulia kitu fulani. Sasa wewe ukiwa pembeni unaweza ukasema, bwana kama anaongea peke yake. I'm just in a meditation. Hallelujah. Wewe ndio umekosea kunisikiliza kwa sababu hukutakiwa hata kunisikia. Ni kwa sababu tu wewe umerukia mambo meditation yangu, tafakari yangu. Bwana asifiwe sana. Ila ni mtu na Mungu. Ndio maana hakunaga mtu anaongea peke yake. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayeongea yoyote unaona anaongea haongei peke yake. Kuna nani anawasilia? Mkimuona tu ndo atalia. Bora jamaa. Kuna roho inakuwa inawasiliana. Namba 3, tafakari au meditation ya kiroho ni to ponder deeply. Ni kuponda. Kuponda jambo ni kama kulilainisha jambo kwa kina. Yani kutaka kuelewa kitu kwa nini? Kwa kina. Pondering deeply. Kutaka kuelewa jambo kwa kina. Ni muhimu uelewe hivyo ninavyoongea. Hiyo ni meditation. Mtu ambaye yuko kwenye meditation au mtu ambaye yuko kwenye tafakari ya kina ya kiroho anakuwa anataka kuelewa jambo kwa kina. Kama ni neno la Mungu anataka alielewe kwa kina. Kama ni andiko amesoma anatafuta kulielewa kwa nini? Kwa kina. Huyo tunasema anafanyaje? Yuko kwenye meditation. Kina, sio ya juu juu tu. Na kama watu wengi unakuta, ndio maana watu wengi hata neno la Mungu aliwasaidii kwa sababu huwa hawatafuti kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni pana. Bwana asifiwe sana. Lina kina. Sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ili uelewe, na ndio maana pia anasema neno la Mungu li hai. Ili uelewe haya maandiko, nimeongelea rema pale. Logos, ili itoke logos kuwa rema, maana yake lazima uwe na nidhamu ya kufanyaje? Ya kumeditate au kutafakari. Kwa nini? Kwa kina. Watu wengi hawaelewi neno la Mungu, au ni ngumu kupata neno la Mungu hata kutoka kwenye maandiko, au kuelewa neno la Mungu au kumuelewa Mungu kupitia neno lake, kwa sababu hawajafundishwa au namna ya kufanyaje, ya kumeditate au kutafakari kwa kina. Haleluya. Kutafuta maana ya kina ya jambo au ya neno la Mungu. Huwezi ukagundua neno la Mungu. Na hii ni nidhamu moja ya kiroho ya muhimu sana katika kukua. Ndio unashangaa mtu anapata ufunuo. Mfano unataka kufundisha, lazima uwe na discipline ya kutafakari kwa kina au meditation kwenye neno la Mungu. Haleluya. To ponder deeply. Lakini ya nne, meditation au tafakari ya kina ya kiroho inamaanisha to repeatedly consider, kuendelea kulipitia hilo jambo kwa mara, kulirudia, to repeat, to consider repeatedly, yani unalirudia. Maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hapo unapata maana za juu juu. Humo ndani bado kuna maana nyingi zimo ndani mle. Haleluya. Kwa hiyo ili uelewe unarudia tena, unatafakari tena, unatafakari tena. Ndio maana unalisoma tena, unatafakari. Yoshua 1:8 akasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako, bali sheria yake uitafakari mchana na nini? Na usiku. Maana yake unatafakari mchana hilo, unatafakari usiku, unatafakari kesho. Baada ya muda unaanza kuona yale ambayo hukuyaona jana kwenye andiko hilo hilo.
Ulioyaona juzi, kesho unaona mengine zaidi kwenye andiko hilo hilo. Haleluya. Na hiyo ndio mfano sisi watumishi wa Mungu au walimu. Ukiona mwalimu anafanya vizuri, Mungu anamtumia kwenye kufundisha na watu wanabarikiwa na watu wanalishwa neno la Mungu, wana nidhamu ya meditation kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo anakaa, anatafakari kwa kina. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo anakuwa anamfunulia, anapata maana za kina zilizofichika ndani ya maandiko hayo hayo. Lakini kuna mwingine ambaye yeye ameditate, akipita tu anapita na kaandiko juu kwa juu hapo hivyo hivyo, vimaana vya juu juu hivyo ambavyo kila mmoja anavijua, anaishia hapo. Kwa anakuwa yuko shallow, neno la Mungu alimsaidia kwa sababu hana kina, hatafakari kwa kina, hameditate. Pokea neema ya kumeditate kwa jina la Yesu. Kumeditate. Na hii inataka kiu. Bwana asifiwe sana. Kwa unarudia na kurudia na kurudia, hiyo ni meditation pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kibiblia kutafakari, tafakari ya kina ya kiroho au meditation haikuwa tu kuondoa vitu vyote unavyovijua, yani ubaki tu unatafuta vitu vipya. No, wakati mwingine haimaanishi hivyo tu, bali inamaanisha ni kutafuta kuijaza akili yako na kweli ya Mungu. Haleluya. Yaani mtu kwenye meditation lengo kubwa ni mtu kutafuta kweli ya nani? Kuijua zaidi kweli ya nani? Ya Mungu iliyo kwenye nini? Kwenye maandiko. Hilo ndo lengo kuu la meditation. Ndio maana hapa mnanisikiaga kuna baadhi ya vitu naweza nikasema sentence fulani au kauli fulani iko kama umefunguka hivi. Kwenye maandiko haya haya tu nikaelezea kwa namna fulani, ni kama ukafunguka ufahamu wako tena, kumbe hii inakuwaga hivi. Kwa nini? Kwa sababu nina meditation ya neno la Mungu. Mtu ambaye ana meditate neno la Mungu kila siku anaweza kuwa anakuja na ufunuo mpya kwenye kitu kile kile, unaelewa na kuelewa na kuelewa, kwa sababu neno la Mungu li hai. Ukiona mtu na kama saizi kanisa unaona hata meditation ni ngumu, naona ndio maana unakuta watu wanafafanua kila kitu kinafanana hivyo hivyo, kwa sababu usipokuwa na meditation, usipokaa na kukaa kwa Roho Mtakatifu akupe kweli za Mungu juu ya neno la Mungu, utakachoishia ni zile tafsiri za wanadamu za vyuoni zile, wale wanatheolojia walioenda kwenye vyuo, kwa sababu kuna namna wanatheolojia wametafsiri Biblia. Bwana asifiwe sana. Kitheolojia. Kwa yeyote aliyepita kwenye chuo cha theolojia, Bwana asifiwe sana, mfano Mungu ni nani au Mungu ni nini kitheolojia, wote watakuwa na tafsiri ya Mungu hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini wanaokaa kwenye meditation na kutafakari kwa kina ili Roho Mtakatifu awape nani, wanakuwa na vina tofauti tofauti. Bwana akupe nidhamu ya kutafakari. Haleluya. Msamiati wa tano ambao unapaswa kujua kwenye hii safari yetu ya neno la Mungu ni obedience, utii. Mmeelewa kwanza meditation, eh? Utii, obedience. Kutii Kiyahudi, Greek, Kiyahudi, maana yake meaning listening and authority. Ni kusikiliza kuliko chini ya mamlaka. Yaani mtu mtii ni yule anaye listening under authority. Unasikiliza ili upokee kitu cha kufanyia kazi. Hiyo ndio Myahudi au nani Mgiriki anamaanisha hivyo. It means hearing with the intention of responding. Yaani mtu mtii kwa Wagiriki utii ni kusikiliza ukiwa na nia ya kuelewa cha kufanyia nini. Yaani nini unapaswa kufanya. Huyo ndo Mgiriki anatafsiri utii. Sasa watu wengi huwa wanasikiliza ili ajibu, au wanasikiliza kitu ili kikubaliane na anachokijua yeye.
Kikipingana na anachokijua yeye basi wewe uelewi, au anakupuuzia hata kama bado amekutolea masikio hivi. Mwanafunzi, a disciple does not merely collect revelation, a disciple practice revelation. Kwa hiyo mwanafunzi sio yule tu anayekusanya mafunuo, anayekusanya tu taarifa, hapana, bali mwanafunzi ni yule anayefanyia kazi hayo mafunuo au hayo maarifa ambayo anayapewa. Huyo ndo mwanafunzi. Kwa hiyo kutii, tutaona mbele Biblia imeandika maandiko mengi sana kwa habari ya utii. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo kutii kunapimwa kwa kufanya. Kutii hakupimwi kwa kujua. Utii unapimwa kwa kufanya sawa sawa na nini? Na maagizo. Bwana akupe neema ya kuwa mtii kwa jina la Yesu. Ya Bwana akupe neema ya kumeditate pia. Haleluya. Haya ni maneno ya msingi sana. So, mwanafunzi wa Yesu anapaswa kuelewa mamlaka ya andiko au mamlaka ya neno la Mungu. Understand the authority of scripture. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Lazima aelewe na alichukue neno la Mungu kama mamlaka. Yaani aelewe mamlaka ya neno la nani? La Mungu. Namba 2, mwanafunzi wa Yesu lazima ajifunze neno la Mungu kila siku kama mtindo wa maisha. Must develop a daily world lifestyle. Awe na tabia ya kuhusiana na neno la Mungu kila siku kwa kulisoma na kulitafakari kila siku. Kwa hiyo kila siku, ili uwe mwanafunzi wa Yesu ambaye ni effective, lazima ujiwekee nidhamu ya kusoma, kusikiliza na kutafakari neno la Mungu au meditation. Nimeongelea meditation pa. Kwa lazima uwe na muda fulani umetenga maalum kabisa. Saa ngapi utajua mwenyewe. Muda ambao ni quality time, inatakiwa iwe quality time, muda ambao akili yako na ina concentration zinaweza kuconcentrate. So muda ambao umeshatumika, umechoka, unabaki tu hata unachowaza uelewi, unachosoma uelewi. Mungu pia anataka apewe muda ambao ni nini? Ni quality. Kwa kila siku mwanafunzi lazima awe na muda atengeneze ushirika na neno la Mungu kila siku kama mtindo wa maisha. Halo? Ni mwanafunzi wa Yesu. Cha tatu, mwanafunzi yani mwisho wa siku hii ndio unapaswa kuwa, mwanafunzi anapaswa kuwa hivi. Bado tunaendelea na hili somo. Ila mwisho wa siku hivi ndivyo mwanafunzi anapaswa kuwa. Cha tatu, learn how to study scripture. Mwanafunzi lazima ujifunze namna ya kujifunza neno la Mungu. How to study scripture. Unapochukua andiko, jinsi gani ya kuelewa hilo andiko maana yake. Nafikiri tutajifunza mbele kwenye hii course. Hapa tuna Sunday school Jumapili, tunakuwa tunasema mtu umeelewa nini. Pale tunachokifanya Jumapili huwa ni ufunuo. Huwa tunajifunza kwa sababu neno la Mungu lina namna kadha ya kuzijua. Kuna theological study ya kitheolojia, lakini pia kuna revelation ya ufunuo. Ile ambayo mnajifunza nini Jumapili tunasoma kila sura moja, ile ni ufunuo. Kila mtu anasema sawa na Roho alivyomfunulia. Lakini iko namna ya kustudy maandiko. Mwanafunzi lazima ujue. Learn how to study scripture. Kujifunza namna jinsi ya kuelewa neno la Mungu au maandiko. Namba 4, mwanafunzi mwisho wa siku lazima ajue practice obedience to biblical truth. Should, lazima afanyie au atii kweli ya Biblia. Yaani lazima utii neno la Mungu, atii, atafute kupractice. Biblia ikisema hichi unafanya. Huyo ndio mwanafunzi. Ikisema fanya hivi anafanya. Kuna wale watu wanaitwa tenda neno.
Lakini ya tano, mwanafunzi lazima become a person whose life is built on God's word. Lazima awe mtu ambaye maisha yake yamejengwa kwenye neno la Mungu. Huyo ndo mwanafunzi wa Yesu. Sasa unakuta mtu hana neno la Mungu kabisa. Kwa hiyo akipata hata changamoto, yani anabahatisha tu. Ni yuko kanisani, anapenda Mungu, anapenda kanisa, lakini hana neno la Mungu sasa. Kwa hiyo akipata hata challenge anapata shida, vitu vidogo anahangaika kwa sababu hajui ashike. Yani ni kama mtu anayeporomoka kwenye mti, afu hajui kuna nini, au aliyetupwa kwenye maji afu hajui kuogelea. Ushaona mtu anamwambia ni shida, wakati wenzao wanasema balance, utafuta maji balance, sijui ni yeye sasa kwenye anajaribu ndo kama kujisaidia ndo anazidi kuzama, kwa sababu mara karusha mguu, mara karusha mkono, mara yeye anaona ndio kumbe maji yana utaratibu wake. Haleluya. Mwambie jirani yako maji yana utaratibu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vile vile muamini ambaye hana neno la Mungu ni kama mtu anayetupwa kwenye maji na hajui kuogelea. Anapodhani anajisaidia ndio anazidi kujiweka kwenye shida. Mwambie jirani yako anza kuweka neno la Mungu la kutosha kwenye maisha yako. Haleluya. Weka neno la Mungu kama, yani jenga maisha yako kwenye neno la nani? La Mungu. Imeandikwa, imesemwa. Haleluya. Neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema. Kila eneo la maisha yako. Ndio maana lazima uwe na neno la Mungu kila eneo. Sababu Biblia haijaacha eneo lolote la maisha ya mwanadamu. Ila ni wajibu wako kutafuta kila ambacho unakihitaji. Kukitafuta wapi? Mungu anasemaje? Mawazo ya Mungu yanasemaje? Bwana asifiwe sana. Sasa kwa dakika kadhaa nataka twende kwenye nini unapaswa kufanya ili uwe hivi ulivyo. Nini unapaswa kufanya au nini mwanafunzi anapaswa kufanya? Action. Strategic action number 1. Kitendo cha namba 1 ambacho unapaswa kufanya. Simu darasani tunazima au tunaweka mute. Haleluya. Aro. Namba 1, kitendo tunaendelea. Nini unapaswa kufanya? Cha kwanza, mwanafunzi anapaswa kulipokea neno la Mungu kama mamlaka ya maisha yake. Receive the word as the authority of your life. Ulipokee neno la Mungu kama mamlaka ya maisha yako. Mamlaka maana yake mtawala. Kwa unapokuja hata ibadani, unapokuja leo Jumapili, Jumatano, unaenda kusikiliza neno la Mungu, au unalisikiliza popote, unalisikiliza mwenyewe huko nyumbani, usilisikilize kama tu watu wa kawaida, waumini na washirika wanavyosikiliza. Wewe mtu anayefanyika mwanafunzi ni huyu ambaye analipokea neno la Mungu kama mamlaka ya maisha, mamlaka ya Mungu. Kwa niweke neno ya Mungu kwenye maisha yake. So mwanafunzi wa Yesu, neno la Mungu ni mamlaka ya Mungu kwenye maisha yake. Hahitaji tena kuanza kutafuta baba, kwa sababu baba nisaidie kuyajua mapenzi yako. Baba, ikiwa ni mapenzi yako, mwanafunzi wa Yesu, neno la Mungu linavyosema ndio mapenzi ya nani? Ndio mapenzi ya Mungu, ndio mamlaka ya Mungu. Ukilifanya neno la Mungu kuwa mamlaka ya maisha yako, wewe uko kwenye safari ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni kama yani mwanafunzi anafanya neno la mwalimu kuwa ni nini? Ndio mamlaka yako. Mwalimu ametamka hiyo ndio mamlaka. Uhitaji tena kuanza kuperuzi tena. Kwa hiyo kwa nini? Hii ni law, hii ni sheria, hii ni kanuni. Inapaswa iwe kanuni kwamba neno la Mungu ni nini? Ndio mamlaka ya nini? Ya maisha yangu. Linachosema ndicho ninapaswa kufanyaje? Kuwa au kufanya. Hiyo unajiweka mwenyewe. Hakuna malaika atakuja kugonge ngumi pu kwamba wewe hamna, ni wewe. Yani maana si unataka kuwa mwanafunzi. Neno la Mungu lazima Ukiona mtu yote anafanya vizuri na katika ushirika na Mungu, katika kutembea na Mungu, uwe unajua au hujui, ujue kabisa cha kwanza neno la Mungu amelifanya mwenyewe kuwa mamlaka ya nini? Ya maisha yake. Hajalazimishwa na mtu. Hakuna mtu anamfuatilia kumkagua umetii. Yeye mwenyewe, kwa sababu huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Neno la Mungu ndio mamlaka ya maisha yangu. Neno la Mungu alijasema hivyo, hiyo sio biashara yangu. Neno la Mungu limesema hivi, hichi ndicho napaswa kuwa na napaswa kufanya, bila kusukumwa, bila kufuatiliwa, bila kuchunguliwa, bila kukaguliwa. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Nakuwa ni sheria. The kingdom of God operates by the word of the king. Na unajua ufalme wa Mungu au ufalme wote unatenda kazi kwa neno la mfalme. Yaani neno la mfalme ndilo linaloendesha nini? Ufalme. Kwa tunaposema ufalme wa Mungu, hakuna ufalme wa Mungu bila neno la nani? La Mungu. Kwa ufalme wa Mungu unakuwa imara kwenye maisha ya mtu pale ambapo amelifanya neno la Mungu kuwa mamlaka ya maisha yake. Na huyo ndo anakuwa mwana wa ufalme. Bwana asifiwe sana. So the kingdom of God operates by the word of the king. Sasa the word is not merely advice. Neno la Mungu sio ushauri tu. Yaani sio kama tu ni ushauri. Tunaposema neno liwe mamlaka, unajua kuna watu wengi ambao neno hawajafanyika wanafunzi, ambao neno la Mungu sio mamlaka, wanalichukuaga kama neno la Mungu ni kama advice, ushauri. Kwa sababu ushauri una uwezo wa kukubali au kukataa. Unaweza ukaufanyia kazi au, na watu wengi neno la Mungu wanalichukulia kama ushauri wa Mungu. Haleluya. Mwanafunzi, usiuchukulie neno la Mungu kama ni ushauri tu. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu, lazima ulichukulie neno la Mungu kama ni nini? Ni mamlaka. Ni final. Wengi wanalikubali au hawalikubali. That's none of my business. Ila mimi, ndio Yoshua akasema mimi na nyumba yangu. Kwa hiyo usichukulie neno la Mungu kama ushauri. The word is not merely advice. It is God's government expressed through revelation. Bali uchukue neno la Mungu kama mamlaka ya Mungu ambayo imedhihirishwa kimafunuo. Mamlaka ya Mungu iliyodhihirishwa au iliyofunuliwa kimafunuo, iliyodhihirishwa kimafunuo. Na hii nilisema mwanafunzi lazima ajiweke chini ya neno la Mungu katika mawazo yake, katika hisia zake. Na maana hayo yote, mawazo yako yanatakiwa yaongozwe na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Usije ukaruhusu mawazo yako, yaani usiyatendee kazi mawazo ambayo yanapingana na neno la nani? La Mungu. Utaingia kwenye trouble. Hata kama watu wengi wanawaza hivyo, kama yakubaliana na neno la Mungu, ili wewe uwe salama, lazima uyaamrishe mawazo yako yawe chini ya mamlaka ya neno la nani? La Mungu. Namba 2, hisia zako. Lazima uziweke hisia zako zitiishwe chini ya mamlaka ya neno la nani? La Mungu. Mfano, haleluya, napopoteza mtu nampenda, amen, tunalia kwa sababu ya huzuni, lakini Biblia inasema tusilie kama watu wasio na nini? Na matumaini. Kwa sababu tunajua kama alikuwa ameokoka, amelala katika Bwana. Kwa hiyo hata kama hisia zinauma, lakini maana kuna watu wengine ushakutaga watu ambao hawana neno la Mungu wakiwa na huzuni au wana msiba, maana analia mpaka anakufuru. Hamjasikia? Kuna maneno yanamtoka mpaka watu wanamshika, jamani basi imetosha. Yaani basi bana anatokwa na maneno. Ni kweli ana huzuni, lakini sasa hana gavana ya neno la nani? La Mungu. Sisi ndio basi tena, umeondoka. Sasa watu kule kwa kina nani huko, kwa kina Amos sijui na kwa kina mama, hata kwa kina mama Jeda na huko watu wanalia wale wa mama. Anaongea, anaweza kuanza anaongea kutokea anayo yaongea sasa. Hey, ndio tumekwisha.
Sasa ndio basi tena, yani ndio tumeshakwisha. Sisi tukufate tu. Nafikiri wewe nenda, sisi kesho tunaingia hapo. Wewe tusubiri tu bandarini, usiondoke, tufungulie geti. Tafadhali, wanakuja sasa watu wanamshika. Hata kama ni huzuni, sio kufuru. Sasa ukimwambia basi ingia naye kwenye kaburi hapo, wanarukaga hawa haraka. Sasa ulikuwa unataka unifuate vipi? Kwa hiyo Yesu akisema na wewe sasa kesho unakuja, hapana, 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 nilikuwa na hisia zako bado zinapaswa kuwa chini ya mamlaka ya neno la nani? La Mungu. Usilie kama watu wasio na matumaini. Haleluya. Nalia, ni kweli, feelings zipo. Sababu Biblia inatambua hisia, inazitambua kabisa. Inatambua hasira, inatambua, inasema hasira nazo usilale nazo. Haleluya. Hiyo ni neno la Mungu. Kwa hiyo mmevurugana na mtu hivi, kwa kweli kabisa mmevurugana. Hisia ziko, umevurugwa. Bado pamoja katika kuvurugika, bado hizo hisia ziweke chini ya neno la nani? Sababu Biblia pia inatoa miongozo ya kusimamia hata hisia zetu. Bwana asifiwe sana. Sio unaenda, kuna mwingine anachemka, leo vijana wapo, anachemka kila akifika tu mahali anachemka, mwili umechemka. Biblia inasema jua kuweka control hisia zako. Hasira, mihemko, matamanio, Usitamani mali ya jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani sijui kondoo wala ng'ombe wala mke, sijui vitu, si ametaja pale mwanzo. Hiyo tamani mambo ya hisia hayo. Kwa ni kweli unaweza ukajaribu kutamani kitu fulani, lakini mwambie Roho Mtakatifu, neno lako linasema hey, ndivyo unavyoshinda. Tunashinda pale ambapo neno la Mungu limefanyika kwa mamlaka ya maisha yetu, mawazo yetu, hisia zetu, maamuzi yetu. Nishasema, siongelee. Nafikiri kitu nishakiongelea kule juu. Haleluya. Na mtindo wetu wa maisha. Mwanafunzi wa Yesu anatiisha pia mtindo wake wa maisha chini ya mamlaka ya nani? Ya neno la Mungu. Hawezi kuishi tu kwa sababu jamii wanaenda mdundiko hivi. Basi sasa mtaani mimi nitaonekanaje? Ya, wote wanacheza mdundiko. Kwa hata kama mdundiko unapishana na neno la Mungu, kwa anaanza tu kudundia, anasema haleluya. Hapana, mtindo wako, mwambie jirani yako, mtindo wako wa maisha bado unapaswa utiishwe na neno la Mungu. Mwambie hivyo. Hata kama mtaa wote wanadunda tofauti na Mungu. Piga makofi. Mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha wa sisi lazima, yani wewe na nyumba ya Mungu ni damu damu. Mwambie jirani yako, wewe na nyumba ya Mungu inatakiwa kuwa damu damu. Huo ndo ibada kwetu sisi, ni mtindo wa nini? Maisha. Lakini kwa watu ambao sio wanafunzi wa Yesu, inategemea kama ana muda au hana muda. Inategemea kama ana kitu cha kufanya au hana. Kwako wewe hapana. Mwanafunzi wa Yesu, angalia Petro na Yohana walikuwa saa 10 jioni wanaelekea wapi? Hekaluni, kama ilivyokuwa desturi yao. Pokea neema katika jina. Ni mtindo wa maisha, ibada, kanisa. Yani wewe ni tafuta na kitu kiandike na jina lako, mpigie Yesu makofi. Wewe ni, yani hapa ni kwangu, mtindo wa maisha. Haleluya. Sio ni kama nimepotea njia. Lifestyle, maombi, life, kutii Mungu ni mtindo wa maisha. Kumtolea Mungu mtindo wa maisha. Kutoa zaka ni mtindo wa maisha. Yani hiyo mpaka iwe normal. Yani upambane mpaka iwe nini? Iwe kawaida. Haijawa kawaida kwa sababu hujafanya kama mtindo wa nini? Wa maisha. Kuomba. Pambana hiyo mwanzoni, mwili unapokusumbua asubuhi ndio shetani anakufanya kwamba wewe ndio wa kwanza kupata usingizi kuliko wote. Mwambie wa kwanza mpaka umri huo ulishalala masaa mangapi? Yanakuletea tu uzito, kilo zinaongezeka. Pambana mpaka nidhamu za kiroho ziwe mtindo wa nini? Utajuaje ni mtindo wa maisha? Pale ambapo haitakuwa tena nini? Mapambano kufanya. Pokea neema. Hapo tayari unajua hii ni lifestyle. Na ikisha kuwa hivyo, shetani kukuzuia inakuwa ngumu. Atakuwa anakujaribu, lakini kukuangusha inakuwa sio rahisi, kwa sababu imeshakuwa ni nini? Mtindo wako wa maisha. Pokea neema kwa jina la Yesu. Huko ndiko kuweka chini ya neno la Mungu. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Amen. Sasa haleluya. Kwa hiyo action ya kwanza ambayo nimeiongelea kubwa ya kwanza, ulipokee neno la Mungu na ulifanye kuwa mamlaka ya maisha yako. Haya yote naelezea yako hapa. Hatua ya kwanza, kulifanya neno la Mungu kuwa Mamlaka ya mwisho. Kulifanya neno la Mungu kuwa mamlaka ya maisha yako. Step 1 anasema recognize the word as God's voice. Ili neno la Mungu liwe mamlaka ya maisha yako, hatua ya kwanza, lifanye neno la Mungu kama kuwa sauti ya Mungu. Halo? Ili neno la Mungu liwe mamlaka, iwe rahisi neno la Mungu kuwa mamlaka kwenye maisha yako, hatua ya kwanza ni lazima ulitambue neno la Mungu kama sauti ya Mungu. Watu wengi neno la Mungu sio sauti ya Mungu. Ni kama tu taarifa zinazohusu Mungu basi. Lakini kwa mwanafunzi wa Yesu ni mtu ambaye pia analitambua neno la Mungu kama sauti ya Mungu. Kwa hiyo hata ukiwa unasoma, haleluya, anaheri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye utafakari usiku na. Yaani wakati unasoma, ndani ya roho yako, ndani ya akili yako, ni Mungu anazungumza na wewe. Yaani uifanye neno la Mungu kuwa sauti ya nani? Ya Mungu. Utaanza kuona Mungu. Haleluya. Lakini pia ndivyo unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Recognize, tambua hivyo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anaelezea hichi kitu. Tuliko kulitambua neno la Mungu kama sauti ya Mungu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Nimalizia. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Fanya neno la Mungu kuwa sauti ya nani? Ya Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa unaposoma maandiko, unaposikia neno la Mungu, sababu neno la Mungu unalisikia aidha kwa kulisoma na kulitafakari au kwa kusikia mafundisho, ujue uchukue kwamba ni Mungu. Unasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Ukiwa unasoma Biblia, ruhusu kwamba Mungu, na ndio hata kabla hujasoma Roho Mtakatifu zungumza na mimi, alafu ndio uanze kusoma. Ni tofauti kabisa na mtu tu ambaye yeye aidha anatafuta tu vitu vyake, anatafuta tu vitu vya kwenda kumniga Mungu kuomba. Maana kuna watu wanatafuta tu ulisema apate tu reference, ulisema. Ili tu apate kitu tu cha kuweka mdomoni, amrushie Mungu maandiko makavu ili apewe anachotaka. Haleluya. Hapana. Wewe unatafuta kujua kweli ya Mungu. Haleluya. Lakini pia unaliruhusu kuwa sauti ya... Hawa ni watu wawili tofauti. Yaani sasa na sisi wahubiri, mtu anayetafuta ujumbe tu akwenda kufanyaje? Anatafuta tu maandiko ya kuhalalisha pointi zake kwamba yani anaonekana kafundisha neno la Mungu angalau awe na maandiko ya ni tofauti na sisi tunaambiwa usome neno la Mungu kwa ajili ya kujilisha na kumjua nani? Mungu. Nikisoma kwa ajili ya kumjua Mungu, ni rahisi pia Roho wa Mungu kunipa hata kitu cha kusaidia watu wake. Haleluya. Neno la Mungu liwe sauti ya Mungu. Hatua ya pili. Umeelewa? Ili neno la Mungu liwe mamlaka kwako. Hatua ya pili ya mwanafunzi wa Yesu, respect scripture above human opinion. Jifunze kuheshimu andiko kuliko mawazo ya binadamu, mawazo ya kibinadamu au mawazo ya watu. Heshimu. Yaani lazima mwanafunzi wa Yesu, mtu ambaye amelifanya neno la Mungu kuwa mamlaka ya maisha yake, anaheshimu andiko kuliko mitazamo ya wanadamu. Respect scripture above human opinion. Hey, hapo sasa. Hapo sasa.
Sema watu wanasema hivi, watu wanawaza hivi. Ukiingia kwenye mitandao, siku hizi kwa mitandao imefanya kila mtu mwalimu wa Biblia siku hizi. Wahubiri wengi wanatoa tu mitazamo yao, busara. Kuna vitu vingi tu ni busara za kibinadamu tu, lakini watu wanafikiri ni neno la nani? La Mungu. Wengi tu, kwa sababu kwenye mtandao kinawekwa kitu ambacho tu kitamfanya mtu apate ufuasi wa watu wengi, kwa sababu kuna vifaida fulani fulani huwa vinapatikana mtu akipata nani. Kwa hiyo huwezi ukakuta the real truth kweli kabisa, mara nyingi kweli kabisa huwezi ukaikuta mle, kwa sababu ukiweka kweli kabisa shetani hawezi ruhusu, haina wafuasi wengi. Kwa hiyo vinawekwa tu na wahubiri wengi na watu wengi, watumishi wa Mungu wengi nao wameingia kwenye huo nani. Kinawekwa kitu hata kama kinaeditiwa ili kikae mkao ambapo kitakubalika na wote wa ndani na wa nje. Haleluya. Wewe kama mwanafunzi wa Yesu unapaswa kuamua na kukusudia kuheshimu andiko zaidi ya mitazamo ya wanadamu. Yesu na shetani wanatufundisha pale. Shetani anamwambia imeandikwa, na Yesu anamwambia halo, imeandikwa. Imeandikwa, imeandikwa. Kwa kilichoandikwa kiwe na nguvu kuliko mtazamo au maoni, hata kama ni ya kisomi. Kwa sababu kinachosema maoni sio lazima yawe yasiyo na maana. Kuna maoni mengine ni ya kisomi, ni profesa, ni dokta, Mfano ni daktari bingwa, halo, wa magonjwa ya kina mama, daktari bingwa wa watoto, mshauri maarufu wa mahusiano wa ndoa, maarufu huko duniani, ana cheo, ni title, ana wafuasi wengi, katamka kitu. Sasa ukifunyi mnaofuatia hata mambo ya mahusiano kule kwenye mitandao, kila mtu kungwi siku hizi, kila mtu kungwi. Na siku hizi pia kuna wengine watu wa afya tibalishe. Mwingine anakuambia ukila maharage saa 6 mchana tayari utavimba ngozi. Mwingine anakuambia usile nani ukikaa hivi. Mwingine anakuambia ukikaa hivi. Kwa kila mtu anakuja na kitu chake. Sasa wewe unatakiwa uwe na nini? Na andiko. Haleluya. Andiko linachosema ndio iwe mamlaka ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Tumemaliza kwa leo. Andika Isaya sura 40 mstari wa 8. Isaya kwenye hiyo hapo, kuheshimu andiko kuliko mawazo ya wanadamu. Isaya 40 mstari wa 8. Hilo ni andiko la mwisho kwa pointi hiyo. Simamia kilichoandikwa. Simamia kilichosema, utaona Mungu. Anasemaje Isaya 40 mstari wa 8? Isaya 40 mstari wa 8.
Majani yakauka, majani yakauka.
Majani yakauka, Ua la nyauka.
Ua la nyauka. Bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Haleluya. Ndio maana tunapaswa kulisimamia na kuliamini. Haleluya. Kwa leo tunaishia hapa. Bwana asifiwe sana. Tutaenda.